Sio wakuja.
Unaenda wapi?
Kuna sehemu naelekea mara moja.
Kuna sehemu unaenda sehemu gani? Wakati huna kazi, huna kibarua, unaelekea wapi?
Narudi sasa hivi mama, yaani sio muda mrefu, chapo tunarudi hapa.
Huwezi kwenda popote. Na kama unaweza kunipiga, njoo nipige tena. Alafu sikiliza. Hilo pensi lako kichwani naomba ukalitoe. Na nguo hizo ulizovaa ukazifue. Alafu kuna shati ulipewa na baba Michael. Mbona sijai kuona ukilivaa?
Ndani mimi naingia. Hizi nguo pia nabadilisha. Ila hii kofia yangu ya kichwani siwezi kuitoa. Kwa sababu nisipokuwa makini, Switi naweza nikamkosa hivi hivi. Tena mchana kweupe.
Kwa hiyo hilo pensi kichwani ndio linafanya umpate Switi? Kweli una matatizo wewe mwanangu. Hebu toka hapa nenda ndani.
Sura yako sio ngeni sana. Nadhani nishaye kukusaidia. Alikushauri uingie kimuua uchawi ni nani?
Usirudi tena, usiniue.
Uchawi ni kitu kibaya sana. Ndio maana Mungu anatuleta watu kama sisi kwa ajili ya kukomboa matatizo ambayo yanasababishwa na wachawi. Au kupofue macho.
Hapana, hapana, nisamehe.
Ona, wenzako hata nguvu hajakujaza. Wenzako wote washayayuka. Haya, kimbia nyumbani kwenu. Kwa baba. Yaani mpaka nimalize maishani yangu, kumaliza Naifat na mzee Kilua. Wao wenyewe wameamua kuwa maadui zangu. Hii naenda kwa mama.
Sura sio roho, lolote inawezekana. Alafu pia mimi sio mzuri sana. Kwa nini usiwafuate wanawake wanaojua kujilemba na kulembeka?
Kwako nimekufa nimeoza wakazika. Kama mapenzi maandishi, nitakupenda kama mtumishi anavyoipenda Biblia.
Lakini mimi ni maskini, nitakufaa kweli?
Muumba wetu angekuumba solar system, urembo wako ungehamisha sayari. Hakika ni mwanamke mzuri sana, ila hujui tu.
Ha, kumbe mpo nyuma huku.
Mama, tuko hapa.
Ah, sasa mimi naenda kwa mama yuko hapo mara moja. Naenda kumwangalia.
Aya, sawa mama.
Ah.
Hivi mama hajatuona kweli?
Sijui, nafikiri hajatuona.
Jana ilikuwaje kwani?
Kila kilichotokea nilikiona kabla, kwa sababu Naifati alinidokezea, na ndio maana tukabadilisha muda wa kikao kutoka usiku kuja mchana.
Kwa hiyo mzee Kilua, ulikuwa tayari mimi nipoteze maisha?
Siwezi kuruhusu hilo litokee hata siku moja, kwa sababu duniani hukuja kwa mwendo kasi. Aliyekuumba amekupangilia. Hakika we binti unavutia.
Maneno yako ni mazuri, lakini roho yako mbaya.
Ugomvi wetu na Nauthari ni kujiunga nasi na kuvuruga mipango yetu, lakini yule binti ni mzuri tu.
Basi tuache wasama naye. Jana tulikimbia sana. Mbaya zaidi, yule ndugu yangu hana nguvu ya kuyayuka, lakini Nauthari alimsamehe,
Hilo ni swala la muda tu. Yule mtoto Nauthari tutamkamata na kumvunjilia mbali.
ila sio rahisi.
Kwa Naifati hakishindikani kitu.
Tuachane na hayo bwana. Mwenzio nimekumisi.
Unataka?
Hata sasa hivi hali yangu sio nzuri.
Sawa, sio mbaya. Sisi ni wachawi hapa, hatuoni mtu.
Unanipa furaha, moyo wangu upo kwako, mahaba yangu ni yako, naona raha mwenzako.
Mzee Kilua, ashante shana.
Nilijua ninapendwa, kumbe anayependwa mwengine. Bora ningependa pengine, yasingenikutaya.
Yaani siku hizi uzuri kwenye kikao, kazi kubazana na wanawake wenye UTI.
Nani ana UTI?
Wewe hapo.
Hivi mzee Kilua, huyu mwanamke kuniambia mimi nina UTI?
Hebu acheni mambo yenu bwana. Nyie mnajua tuko kwenye matatizo makubwa.
Huyu dem malaya, hujamwambia kama mimi mpenzi wako?
Ila mzee Kilua, subiri.
Kilua, unataka kuandika historia nini? Ina maana hujui kama mimi nakupenda?
Hebu achana na mimi bwana.
Zile ahadi utanilinda mama, utanipenda sana, utanilinda mama, leo umezingua. Zile ahadi utanilinda mama, utanipenda sana.
Mzee Kilua, usitaki kunichanganya. Mimi ndo nishapagawa. Nitakula na wewe sahani moja mpaka ukome.
Mambo.
Poa.
We kaka ni handsome.
Eh?
Mimi
Ndiyo. Sasa sikiliza. Mwenzako mimi nimeachwa na mume wangu. Ni mwaka sasa. Alafu sielewi. Nipe.
wewe, mimi mwenzio sijawahi hata siku moja sijawahi mimi.
Nitakufundisha.
Ha? Bwana vibaya hivyo. Mwenzio naogopa mimi, naogopa.
Sasa unaogopa nini? Mimi kitoto cha 2000, mali safi.
Ha? Labda usiku.
Basi sawa, nitakufuata nyumbani kwako.
We, kwa tunapajua wewe?
Ndiyo.
Haya. Haya.
Bye. Mzee Kilua, si unajifanya chizi? Nitahakikisha kundi lako lote linakufa. Sijawahi kusumbua kwenye jambo langu. Mimi nina upulu wangu afu unanisumbua? Sasa subiri uone.
Oya. Kuna nini hapa? Anaona uvunjifu wa amani unatokea alafu ile unachukulia poa yani.
Uvunjifu wa amani kivipi?
Wasikia sasa. Hizi kodi zangu napiga mimi hapa Sisera. Mimi ndio muuni unajua. Oya, mimi muuni nimeanza zamani sana. Tangu 65 mimi napiga uni. Oya. Huyu mwana Bukoko simtaki hapa nyumbani kwangu.
Nyumbani kwako? Hii ni nyumba yako?
Wewe malaya. Mimi ni kaka yako. Nina haki ya kuongea chochote kile na kanisa. Chuni. Yaani wewe hakunipiga mimi kibao wewe? Ha? Kwanza vua kanga.
Wewe unijui, sikujui. Koma kushika mwili wangu.
Kuna maagizo gani kutoka kwa Mzee Kilua?
Yaani wewe muda wote unaweza kuanga tu. Mimi hapa nimekuja na mambo yangu binafsi.
Mambo gani hayo?
Mwenzio mimi ni mbovu sana kioma. Hasa napoona mwanaume handsome kama wewe.
Kwa taarifa za chini chini, nasikia unatembea na Mzee Kilua.
Nani amekwambia?
Sasha.
Yule ni kichaa, tena usio unataja majina ya vichaa mbele yangu hapa.
Lakini yule na Mzee Kilua ni wapenzi.
Sitaki kujua chochote kuhusu wao. Kwanza mimi Mzee Kilua ataniweza mimi? Wewe kama unanipa nipe tu.
Leo leo.
Linalowezekana leo lifanyike leo leo. Hasa unaogopa nini?
Unanipa furaha, moyo wangu upo kwako, mahaba yangu ni yako, naona raha mwenzako, ninavyokupenda wallahi huba lako, nishapagawa mwana mwenzako, kwa ili tamu penzi lako. Oh, naona raha, naona raha, naona raha, penzi lako tamu umenidatisha kipenzi.
Kwa kuwa huyu nishampa sukari, lazima atakuwa na wivu na mimi. Na mzee Kilua nishampa sukari muda mrefu tu, lazima atakuwa na wivu na mimi. Hawa watu lazima wagombane. Hatimaye lengo langu limetimia sasa. Ngoja tuone.
Oh, ah, oh, unanipa furaha, moyo wangu upo kwako, mahaba yangu ni yako, naona.